Hi my client, hi mafans wangu, Mungu mbele. So leo niko side moja ya Bomet na nimekuja kuangalia nyumba moja iko hapa. Nasikia wazee wa Mouldings walikuwa wametoka Mombasa, lakini walicheza mwenyewe kule. Ukiangalia kazi pale venye imetoka, lakini nakuambia huyu sasa, hii nyumba itachange kila kitu. Hii nyumba hata roofing yote tunarudia hii roofing. Kuna kazini yangu pale, nataka tukuje na hii nyumba tuweke roofing mzuri, na pale juu tutamwekea attic. Kutakuwa na attic room pale juu, na hii nyumba sasa nataka nikuje tufanye plastering nje, turudie yote tu, hatuna haraka, tutarudia yote kila kitu hapa. Mambo itakuwa tu ni polepole, hakuna kuharakisha. Na niliwaambia kazi yangu tu naipelekanga polepole. Jana mliniona nilikuwa kule Mombasa na nilitravel usiku nikafika saa 11 pale Kitengela na hata sikulala, nimekuja tu nikilala kwa gari pale, nimekuja tena nimefika hapa Bomet. Na kuna kitu niliwaambia, mimi kazi na site lazima nifike, hakuna kusimama. Tutafika kila mahali muko, mahali popote mnatuhitaji, Prezzo ako ready. Just imagine nimeitwa tena nirudi side za Ukunda na Saturday nitakuwa Ukunda. Kuna kazi naenda kuona kule tena. Niko ready kusaidia clients wangu wa diaspora cause nimeona wametumika. Naona hasa wale zile nyumba mingi nimeenda kutembea na nimeenda kuangalia kazi wenyewe wako diaspora, na ukiangalia by the way hizo nyumba kazi haitoki vizuri. Mi sitaki kuwadanganya wenye watawatch video wenye wako diaspora ama wapi. Mi tangu nianze kufanyia clients wale wote wako diaspora, mimi hakuna nyumba moja nimeenda nikaona hii nyumba naweza sema hatujafanya renovation ya plastering ya mouldings ama ya nini. Unapata nyumba inajengwa venye watu wanataka. Sijui hao clients ndio hawapati watu wazuri, sijui hao clients ndio mafundi wanawakulia material zao, sijui hao clients shida ni nini. Lakini nakuambia kutoka nianze kufanya kazi ya mouldings, hakuna client hata mmoja ako diaspora nimeenda kupata site yake kazi imefanyika vizuri. Zile tu watu wako hapa Kenya, clients wale wako hapa Kenya, nikienda kufanya kazi zao, unapata at least kazi imefanyika vizuri. Lakini wale clients wote wako diaspora, naweza sema wanafanyiwa kazi mzuri. Na ukiangalia ni wale ni maclients wako juu, wako majuu na wako mbali. Na ukiangalia clients kama wale wako diaspora, naweza watetea kidogo. Unaweza pata clients kama yule ananunua material vizuri, analipa fundi pesa mzuri, lakini sisi mafundi ndio tunataka tunawakosea. Cause mi sioni kitu moja, na kuna client nilienda kumfanyia kazi Kisii na huyo client alikuwa analia cause kitu ya kwanza alikuwa anasema sijui fundi amemkula ile material, alikuwa anamnunulia material ya pesa mingi, lakini fundi yeye anachukua pesa zake anaenda kujenga plot. Lakini mi chenye naweza sema tujaribu hawa clients tuwafanyie kazi mzuri. Hakuna haja wanatoka diaspora wakija Kenya, we anafurahia anaenda mahali pazuri, akifika kule anaanza kukasirika cause anaona amefanyiwa kazi mbaya. Na unajua huko diaspora anakaa mahali kuzuri, zile nyumba zinajengwa kule ni nyumba unapata ni mzuri. So tunajaribu tuwafanyie kazi mzuri, hata wakitoka kule wakikuja huku at least wanapata wanakaa mahali pazuri. So leo Prezzo mi nimetembea huku Bomet na nimekuja kuona hii nyumba. So hii nyumba tutatoa roofing yote, hata ukiangalia mabati yake already imefaint, na ukiambiwa hii nyumba haijamaliza hata mwaka moja. Ukiangalia gutters pale zimeanguka anguka, so hii nyumba haijamaliza mwaka mmoja, ha? Na ukiangalia najaribu tufaa. Ukiangalia kama ile nyumba yangu nimejenga Ukambani kule nilianza tu iko na miaka kama 2, lakini bado nyumba haijapakwa rangi na ina shine. So ile mi najua nyumba ikijengwa vizuri, ipigwe plaster vizuri, ifanyiwe roofing mzuri, hata kama itakaa miaka 5 bado itakuwa mpya.
Lakini nyumba ijengwe na miezi 3 na ifanyiwe kazi mbaya, utakuwa unaona hiyo nyumba ni kama iko na 50 years. So tujaribu clients wa diaspora wenye wataenda kuwatch hii video, mi Prezzo I'm ready kuwasaidia cause nimeona mmenyanyaswa kwa njia moja kuenda ile ingine. Naona nimepatana na clients kadhaa, kazi ile mnafanya kule Wakenya, ati tuko huku Kenya tunasema tunatamani kuenda majuu. Huko majuu kazi ni 24/7, so wale clients hawalali. So inabidi heri huku Kenya tunafanya kazi kama masaa 5 na tunaenda tunapumzika. Huko maclients wako diaspora, unasikia mtu anakuambia mimi silali, na ile pesa tu kidogo anasanya ndio arudi Kenya apate aishi mahali pazuri, tunakuja tunaanza kumcheza. Sio sisi wote mafundi, lakini mafundi tukue na roho ya kusaidia au clients. Na ukisaidia maclients wale wote wako juu, watakupa deal mzuri ya kazi na utakuwa umeshikana from January to December, cause watakuwa wanasemezana wao wenyewe, utakuwa unapewa referral ya kazi hapa na kule. Cause ukiangalia mimi kutoka tuseme last year kuanzia mwezi wa 5 nimemfanyia watu wengi wako diaspora kazi, na nikienda kuwamalizia, unaona tu mtu anasema huyu jamaa amenifanyia kazi mzuri, so unaweza mpatia kazi na kazi zitakuja mingi, na nimepewa kazi mingi na clients wako diaspora. Lakini mimi kuna kitu nimesema, kuliao wote sijaipata mmoja amefanyiwa kazi mzuri. Hata kama imefanywa kazi mzuri, unapata bado tunarekebisha. Mi sisemi Prezzo mi ndio nafanya kazi mzuri, lakini ile kidogo, hata kama nitafanya 50% out of 100%, hiyo kazi itakuwa inaonekana ni mzuri, lakini hakuna haja tuwacheze. Kuna kitu inatakanga hivyo, hata Mungu anatakanga hivi, usikule pesa za mtu za bure. Zile pesa hata inaweza kuambukiza magonjwa familia yako. We tegemea ile yako kidogo utapatiwa. Hiyo ndio itakusaidia. Na kuna kitu mi nasemanga na niko na woga, sijui kama maclients, mafundi wengine wako na woga ama mimi niko na woga. Na woga moja mi nakuanga, mi nimeokoka na niko na woga ya kukula material ya client. Cause hata mi tukiagree wale wote nimewanunulia material. Nikinunua hata kama ni two, nimeambiwa niende ninunue simiti 200 bags. Mi naenda natolewa receipt kwa kompyuta, natumia client receipt yake na make sure 200 bags inaenda site na inatumika, inaenda kuisha. Mimi heri nipate ile yangu ya labor, hata kama itabaki 10,000 itanisaidia kuliko nikule mifuko 100 itaniletea magonjwa kwa familia yangu. Hiyo mimi sitawezana nayo. Na kama wewe uko hapa ni fundi na umesikia hii story na unakuanga unafanya hivyo, geuka. Hii kitakuramba siku moja. Usione hata kama ukitajirika na pesa za mwingine za bure, hata siku moja ile pesa, hey, itakupeleka vibaya. So tujaribu na tuwafanyie kazi mzuri. Na mi kama Prezzo, mi naongea kama Prezzo, mi I'm ready watu wa diaspora niwafanyie kazi mzuri, na mahali nitaweza, nitaweza, na tutafanya kazi mzuri na mtafurahia kazi yangu. Hata venye Lynn alinileta kwa ile show ya Lynn Ngugi, hata ukiona venye niliongea kule, mi nimesaidia wengi. Kuna wengine wanataka waniite Uganda, wengine hata wanataka, hata kuna clients kadha wa kadha nimewafanyia kazi, wanasema watanisimamia kila kitu, watanisponsor niende America kwanza kule nitembee, nikutane na clients 1, 2, 3, na tena nitashukuru sana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu akiwa mbele. Najua wengi mnasikia sauti yangu mnataka kuniona. Hii mi leo ndio nimeshika kamera. Wenye nimekutana na wao huku site ni wazee wazee, wananiambia wao hawajuani na mambo ya kamera, hata simu hawajuani nazo. So mwenye mtaenda kusikia na mlisten carefully, na I'm here Prezzo nisaidie kila mtu. Na niliwaambia mimi kazi yangu hata ikuwe ni choo, ikuwe ni kazi ya nyumba kubwa ndogo, mi nitafikia kila mtu. Cause Mungu alinituma nifanye hii kazi, na hii kazi niko ready na itafikia kila mtu. Kama wewe uko pale na umejenga nyumba yako, saa hii mouldings ndio imekuwa fashion. Saa hizi unaona hakuna mwanamke hata akuwe na 80 years saa hii anajua makeup. So Makeup ya nyumba, mouldings, bila nyumba bila mouldings, hiyo si nyumba, hata haivutii. Saa hii ukiweka nyumba yako mouldings unakuwa unafika. Na ukiona Prezzo amefika kwa site yako, mwelewane na anza kazi yako, sema Mungu mbele. 'Cause hiyo nyumba lazima itoke 100%. Mi niko na ile utu na niko na ile roho ya kusaidia mtu. Mi nimesaidia wengi na wengi wamenisaidia, na tutaenda mbali hii Kenya, tutasaidiana na tutaenda mbali. Mimi niko hapa na mimi nimewaambia ni jamaa hatari, Prezzo wa Molding ametoka kule Ukambani, kijana mwenye amefunza watu wengi kazi na kijana mwenye ameamua kuinua vijana na hii kazi ya mouldings. 'Cause hata kitu ya kwanza mi wale the most company wanafanya kazi Kenya wametoka Prezzo Logistic Mouldings pale, na mimi nafanyanga kazi na so niko ready kusaidia kila mtu. Welcome ya ingia hapo YouTube, subscribe my channel, na niko pale niwasaidie, niwaletee manyumba kwa manyumba, na kule kuna shida na kuna kitu hata nilikuwa najiuliza jana nikija usiku, mbona hizi mimi nafikiwa na zile nyumba mbaya mbaya mbaya? Nyota yangu sahii naona ni ya zile nyumba mbaya, na nimeshukuru Mungu 'cause hizo nyumba mbaya ndio zinakupea jina. 'Cause ukiangalia hii nyumba venye iko, tutawaletea sasa. Hii ni before, nimepiga site, nimefika site, tutakuja kuwaletea after hii nyumba. Ndio comment zenu ndio zitaamua. Kimbia hapo YouTube, subscribe, ndio kila siku Prezzo akiingia pale akipost unaona, usiwachwe nyuma. Kuna wengine kule najua wanasema wanajenga, watakuja kujenga very soon. Najua walichukua namba yangu na wakasave na wakanyamaza tu, ndio siku wanangojea tu siku ifike. Tuko na nyinyi pamoja, tutasonga na nyinyi mbele kila mahali, na nimewaeleza tena, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu akiwa mbele, na nitawafanyia kazi mzuri. Clients wangu wa diaspora wenye mtawatch hii video, I'm ready, na nitawasaidia sana sana sana, nitawasaidia sana na nyumba zenu. Hata wale nimeingia kwa nyumba zao zikiwa mbaya, saa hizi wana appreciate, wanasema aki huyu kijana ametufanyia kazi mzuri, na Lynn Ngugi alikuwa ametumwa na Mungu anifanyie interview, ndio tukutane na nyinyi msaidike. Kama uko kule diaspora, usisahau kunipatia kazi ya molding. Hata kama nyumba yako umepiga plaster, hata kama nyumba yako umepaka rangi, niite tena, nitaenda nikurekebishie na ninyoroshe ile nyumba ivutie. Ukitoka tu diaspora, ukifika Kenya, unajisikia uko mahali pazuri diaspora. Thank you. Namba yangu ya simu ni 0726675694, na usisahau kazi yangu ni country wide. Kazi yangu natembea kila mahali. Ingia hapo Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings. Ingia tena kule YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, usubscribe my channel. Pia uingie TikTok najiita Prezzo Logistic Mouldings, unaweza ni follow pale. Pia niko pale Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings. Angalia kazi yangu na itatoka vizuri. Unaona hii nyumba tumewaletea before, so after tutawaletea tukimaliza mouldings, tukimaliza plastering, tukimaliza kutoa hiyo roofing, turekebishe kila mahali na tuweke rangi, na itakuwa ni nyumba moja hii side itavutia sana. Kuangalia hii nyumba venye iko kwangu ni kama kumeza ndizi. Thank you.